Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Hii ni Konki, Konki, Konki Master. Hivyo. Mchezo si uchezee.
Yes, duniani kuna rekodi nyingi sana, nyingi nyingi na nyingi mno. Kuna rekodi za watu ambao wanakula sana, kuna rekodi za watu ambao wana maisha makubwa, wanaotumia pesa nyingi kwa wakati mfupi, lakini kuna rekodi nyingine ambazo ni za ajabu tu. Nazungumzia kama zile za mwanaume mmoja kulala na wanawake wengi zaidi duniani, yaani kwamba mtu mmoja anaweza akawa na wapenzi hadi 20 mpaka 30 katika maisha yake. Na rekodi hizo zinaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu cha dunia na cha rekodi cha dunia, na kwa kukadiria miaka 4-5 ijayo, kuna mtu pia kutoka Tanzania anakadiriwa kufikia hizo rekodi pia. Na hapa siwezi kumzungumzia mwingine zaidi ya Diamond Platnumz. Nadhani hata mashabiki wake wanaelewa kwamba nini anachokifanya na Diamond na nini hazma kubwa ya kujiita Simba, kwamba swala wote wadogo wadogo huwa anafyekelea mbali. Basi katika rekodi nyingine tunaweza kuona kama kuna rekodi za yule tajiri wa India ambaye alishawahi kuvaa koti tu la zaidi ya mabilioni ya fedha peke yake, koti la dhahabu. Na hapa naomba nikuingize moja kwa moja kwa usemi wa Harmonize ambao ameutunga na umeingia sana sokoni sasa hivi, unaosemekana kama Kadamshi. Basi utani siku zote huwa una faida kubwa katika kujenga jamii na kujenga kundi, kwa sababu unachangamsha, na utani huo huo unaweza ukabomoa urafiki na ukasambaratisha kila kitu katika mahusiano yako. Basi wasanii hawa kutoka WCB, namzungumzia Rayvanny, Diamond, Harmonize, Lava Lava, Queen Darleen, RJ na wengineo, huwa wanatanianaga sana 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 sana. Lakini kuna mtu anaitwa Ricardo Momo, kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz, kuna mtu anaitwa Rayvanny. Hawa ndio waongeaji wakuu kabisa pale WCB. Lakini ukimtoa Ricardo Momo, wanaovuma sana ni Rayvanny, mtoto huyu wa kitaani mwenye maneno mengi, na pia Diamond ni mtoto wa Uswahilini kabisa mwenye maneno mengi. Basi watu hawa wamekuwa ni kama wahasimu tunavyozungumza, kama Ronaldo na Messi hivi. Kipindi hiko Rayvanny akijiita Drip Boy, huku Diamond naye akikusanya majina mengi kama Simba, Dangote, Chibude, Platnumz, Sukari ya Warembo na majina mengine kadha wa kadha. Basi Diamond kwa sasa amesharejea nyumbani, na tarehe 24 tu hapo, zimebaki siku kadhaa tu hapo ianze Wasafi Festival, tamasha hili kali kabisa. Basi kabla hajarudi hapa Tanzania, alivyotoka nchini Canada kwa ajili ya show, kulikuwa na show nyingine kubwa kabisa ambayo ilikusanya wasanii wengi sana wa Afrika akiwepo akina Wizkid, iliyofanyika nchini Dubai. Na kipindi hiko Diamond Platnumz alivyoenda hapo Dubai, akawa amejirekodi clip nyingi sana akiwa sehemu ya gym na akiwa ameongea maneno mengi akiwataja wakina Rayvanny, na akamwambia anajiita Drip Boy, nisaidieni kumtagi yule jamaa.
Mwendo vifua wazi tu tukiwa kwenye masteji. Mate, bodi kama lote. Jimu usichezee wewe. Wakina Harmonize muamini mnachokiona. Simba imerejea tena jimu. Kuna dada. Ricardo Momo, Harmonize. Nani mwingine? Eddie Santos, Vanny Boy na wengine wote ambao mnajifanya team gym. Wiki mbili sijaingia gym, nimerudi sasa. Mlikuwa mnafurahia kuona kama nimepumzika mazoezi kidogo ili mpate pa kupumulia. Apumui mtu. Nimeanza Lukambo pale Lukawise. Waambia tu wadogo. Tumeanza upya.
Hizo ni nguo za Valentine kwa sababu zilikuwa nyekundu tupu, unajua yani matani kama matani. Sasa tuangalie matani haya yanajenga zaidi na zaidi au mwisho wa siku yatakuja kufikia pabaya, unaona? Na ndio maana nikasema kwamba utani muda mwingi sana unajenga na kukuza urafiki, ila pia muda mwingine unabomoa. E bwana, nisikuchoshe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Planta Media, toa komenti zako hapo, pia like zaidi. Wana Simba, watoto wa Diamond Platnumz, kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz, huwezi kupita video hii bila kuilike pale na kudondosha comment yako kuhusu Simba, kuhusu Rayvanny na WCB kiuzima. E bwana, tuseme tu hasani.